Basi usisahau kusubscribe, kuturn on notification ili kupata taarifa zaidi kuhusiana na channel yetu. Kwa leo nitakwenda kuzungumzia kuhusiana na product inaitwa choleduz kama unavyoiona hapo. Hii ni product ambayo inatokana na mafuta ya samaki na kama unavyoiona hapo. Basi tuende sambamba, tutatumia vitu hivyo vifuatavyo ili kuelezea kuhusiana na jinsi product inavyofanya kazi. Hivi nitavichukulia kama ni mwili wa binadamu ambao umeathirika kwa mafuta mabaya ndani ya mwili. Kama unavyoviona hapo, hii ya upande huu ni ambayo binadamu hajaathirika, upande huu ni binadamu ambaye ameathirika. Hapo nitatumia mafuta ya choleduz, mafuta ya samaki, ili kuonesha jinsi gani ambayo inakwenda kufanya kazi ndani ya mwili wa binadamu. Nitachukua hayo kama maji ya moto, maji ya vuguvugu, nitaweka katika kila kimoja hapa. Kwanza nitaweka kwenye hichi ambacho ni binadamu ambaye hajaathirika na mafuta. Then hapo nitaweka kwa kama binadamu ambaye ameathirika na mafuta mabaya ndani ya mwili. Haya ni maji ya vuguvugu kawaida kabisa. Hivyo nitaweka kwenye kikopo hichi cha kwanza ili uone jinsi ambavyo inavyokwenda kufanya kazi katika mwili wa binadamu. Kisha nitachukua tena maji yale ya vuguvugu nitaweka katika kikopo hicho ambacho nitaweka yale mafuta ya choleduz, uone jinsi ambavyo inakwenda kufanya kazi katika mwili wa binadamu. Unaona zote ziko sawa, nitaangalia kama ziko sawa. Then utaona jinsi ambavyo inavyokwenda kufanya kazi mafuta haya, ambapo nitachukua tembe moja na utaona kitu kipi ambacho kitakwenda kufanyika. Kama unavyoona, hiyo ni tembe. Haya ni mafuta halisi kabisa ya samaki, mafuta pure, hayajachanganywa na kitu chochote. Na ili utambue kwamba product zetu ni pure, chukua na uweke kwenye friji kwa muda wa wiki moja mpaka wiki mbili. Ukiona haijaganda, basi ujue kwamba hivi vitu ni pure, havijachanganywa na kemikali yoyote. Utachukua tembe hiyo moja kama unavyoiona hapo, then utaikata kwa kutumia kifaa chochote. Unaweza ukatumia mkasi au kifaa kingine chochote ambacho kitakusaidia yale mafuta yatoke kwa urahisi kuingia katika hichi chombo ambacho tumekidhamiria kuweka mafuta yale. Kama unavyoona hapo, basi anakata na kumimina yale mafuta kuweka kwenye kile chombo kama unavyoona. Then ili usiseme kwamba itatuathiri sisi, anachukua mafuta na kusugua kwenye mkono wake ili kuaminishia kabisa kwamba sio kwamba ina asidi yote ambacho itaharibu kopo hilo. Naona anasugulia kwenye mkono wake ili kukuaminishia kwamba haimuathiri. Maana watu wengine wanaweza kusema inakata, inafanya matokeo yanaleta ni kwa sababu labda ina asidi. Then tunampa dakika kadhaa yale mafuta yaanze kufanya kazi katika kopo ile. Kama unavyoona, hili ni kopo ambalo halina chochote, haina yale mafuta, lakini hili ndio kopo ambalo tunasema ni mwili wa binadamu. Unaona jinsi ambavyo choleduz zinavyofanya kazi, inavyokatakata yale mafuta. Hivi ndivyo inavyofanya kazi katika mwili wa binadamu. Hivyo basi unashauriwa wewe kuwa uwe mtumiaji mzuri wa mafuta ili kuondoa yale mafuta mabaya ambayo yako katika mwili, ambayo yanaweza kusababisha mpaka mishipa ya damu kuganda, inaweza kusababisha mpaka ile mishipa ikashindwa kupitisha mafuta vizuri. Hivyo basi unashauriwa kutumia mafuta ya choleduz, mafuta haya original ya samaki, kwa ajili ya kuondoa yale mafuta mabaya. Tunakukaribisha, karibu sana kwa ajili ya kupata bidhaa hizi ambazo zinatusaidia katika afya. Kama si wewe unayetazama klipu hii, basi unamfahamu ambaye ana tatizo hili. Karibu sana, si uchawi. Karibu, asante.